Oya walevi wote leo birthday yetu tuenjoy. Oya walevi wote leo birthday yetu tuenjoy. Hasa twende kilevi levi, tembea kilevi levi.
Samanini jamani, poleni na kazi, poleni na kazi jamani, naona mnatafuta ugali. Naomba dada nisaidie namba yake tu, aje kidogo aniandikie tu namba yake, afu mimi nitamcheki. Nisiharibie ratiba yenu, muendelee na kushuti. Nisaidie basi namba yako dada, ili waache muendelee, sababu bila kunipa hiyo namba tutakesha hapa. Nitakaa hapa na angali saa ngapi?
Roho yangu ijiburudishe, inibidi
Wewe nipe namba, mimi nitajua namna gani. Jesus!
sitaki kampani, kwenye pesa zangu silete utani. Waiter leta mezani, nikishalewa ndo nipate kihani.
Tumeibiwa jamani, si mmeona?
Lewa yumba ikibidi anzisha na zogo.
Sasa tumeibiwa, bado mnajichezesha rafiki yangu, mama mnashinda kutumia hata akili. Wewe kipala wewe, mbona mnashinda kutumia busara au mnahusika?
Wewe mzee umechanganyikiwa nini?
Ndio.
Sema umeibiwa, sio tumeibiwa.
Oya walevi wote leo birthday yetu tuenjoy.
Nikupe hesabu.
Ulize hesabu yoyote ndugu yangu.
170 mara 23 ni ngapi?
3910.
Nakupa zidisha nyingine.
Ehe.
165 mara 70 ni ngapi?
11,550. Mimi naweza mpaka kugawanya, sio hizo tu.
Kupa gawanya
Nipe ya kugawanya, unanipa mimi hesabu ya kitoto ya mara.
ya mara, au sio?
Eh. Namwambia mimi ni mwalimu achukulia kawaida.
Nakupa hesabu ya kugawanya, sawa?
Eh.
14,678 ukigawa kwa 82 ni ngapi?
Eh. Eh. 179. Usiniulize maswala ya kitoto, hebu nisikilize vizuri.
Ah, Ndaro umenishinda.
Nisikilize vizuri, sawa? Mambo ya mahesabu ni vitu vidogo sana hivyo, sio vya kujisifia akili. Si unanielewa? Na kitu ambacho ukijui, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe, ndio,
Tanzania, Kiingereza sio usomi. Haya, nenda shoppers waambie mimi najua Kiingereza, wakupe bidhaa. Tanzania uko unajua Kiingereza bila lolote, utakuwa labda tour guide. Sasa hivi naenda Dodoma.
ndio.
Hapa kinachonipeleka Dodoma, mimi ni jaji wa Bingwa Show. Naenda kujaji watu, kuchukua watu ambao tutawapeleka kwenye jumba kwa ajili ya kushindania clown na kibunda cha kutosha. Kwa hiyo wewe mwana Dodoma ulioko Dodoma unanisikiliza, mjeshi kikofia, na kuja kama jaji, itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili tunakutana Royal Village, sio inaitwa ile, tunakutana pale, hakikisha unafika kwa ajili ya usaili, si unanielewa? Eba niite jaji.
Haya ndugu yangu.
Ndugu wa Tanzania, leo sitaki mambo ya kuongea jokes, niko serious kidogo, naomba ni sababu ni kitu sensitive. Mnamo tarehe 27 mwezi huu, nikimaanisha Jumatatu majira ya saa 9 alasiri, yaani kuanzia saa 9, yani wewe jua tu mida ya mchana, yani saa 9 saa 10 saa ngapi, wewe jua tu hivyo, nitaruka kuelekea Dubai. Yaani sio nasafiri, kusafiri ni kwenda Kyela, unaenda Kigoma, Igunga. Ila mimi nitaruka kuelekea Dubai. Nafikiri nita arrive Dubai around I don't know itakuwa majira gani kama ndege itapata hitilafu njiani, ila I'm sure itakuwa ni haraka iwezekanavyo. Nitaruka kwenda Dubai. Okay, ninajua mnanihitaji sana hapa nchini na nitawacha na upweke. Si mtawezaje kuishi bila mimi nchi? Safari niliandaa muda mrefu, yani nilikuwa ninaiandaa vizuri kabisa, naandaa passport, naandaa visa. Nikitaka tu kwenda airport nakumbuka wataishije bila mimi. Ila nowadays nimeamua niamue tu kujilipua, nitakwenda Dubai.
Kuna watu wengine nilivyowagusia hii mada wakaanza kuniambia, Mungu wangu tumeisha. Nani anampeleka Ndaro Dubai, anatupa sisi changamoto tunaobaki nchini kwenye Instagram yake. Nikamwambia no, sitaongea chochote, nitakwenda Dubai kimya kimya. Mpaka sasa hivi sitaki mtu ajue kama nitaenda Dubai. Nitaenda Dubai kimya kimya na nitarudi Dubai kimya kimya, sitamwambia mtu yoyote. Kwa hiyo niko hapa kuwajulisha kwamba sitamwambia mtu yoyote kwamba Jumatatu naenda Dubai. Nitaenda Dubai, ninaenda kufanya nini na ni kwa nini, mtajua. No, hamtajua, simwambie yoyote.